Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako kwa tabasamu nono. Unamsalimieje umenuna wakati uko ndani ya hema ya Bwana? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Atia vigelegele vya shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Kama una amani punga mkono namna hii. Haleluya. Sijaona vigelegele vizuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Sijaona kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu. Amina, nitaomba tusimame kwa ajili ya kumsifu Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako mwenyewe.
Yes.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Yesu.
Muulize jirani yako umekula hujala. Alafu muulize kwamba unajua kwamba uko ibadani. Na
Haleluya. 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 Tunaenda kumwambia Yesu ametenda mema maishani mwetu. Twende. Cheza namna hii kibosibosi mbele ya Yesu.
Haleluya. Chapia Yesu vigelegele vya shangwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuongeze sifa na utukufu kwa jina la Bwana Yesu. Amina. Kwa wakati huu tunaenda kumsifu Mungu kwa kupitia waimbaji. Nitaomba nianze na kaka Emmanuel bila kupoteza wakati. Karibu mbele kwa ajili ya kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nitakwenda kumtukuza Mungu kwa wimbo moja unaitwa Fanya Kazi ya Mungu Uzalishe Talanta. Amen.
Makofi mazuri kwa ajili.
Aliwaita watumwa wake wale watatu, lengo lake awape talanta.
Naomba chombo cha matoleo kisogezwe hapa mbele. Haleluya. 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 Wow. Haleluya. Kaka Mwayoyo, wow. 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 Mbona kama mnazomea? Oh. Wow. Ende. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mchungaji wetu hapa aombe kwa ajili ya matoleo.
Tuombe. Mungu wetu uliye mwenye huruma na neema nyingi, tunalibariki jina lako siku ya leo. Uhimidiwe Baba kwa ajili ya nafasi hii unayotujalia neema ya kukutolea wewe. Ni asili yako na wewe ndio chanzo cha utoaji wote. Tunaomba achilia ndani yetu baraka pale tunapokwenda kukutolea, kile ambacho tunakwenda kukutolea kikafanyike baraka kwetu, na sadaka hii tunakutolea ikawe ni ukumbusho, na kazi yako izidi kuenea pande zote za ulimwengu, na watu wote waamini kwamba wewe Kristo ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ukitoka hapa kuna mahali unatakiwa uende kwenye kazi na mwingine mahali pengine. Nataka tuseme wewe ni Bwana utanguliaye mbele yangu kama moto teketezao, na Bwana atakutangulia hata kabla hujafika. Simama mahali ulipo, alafu ukiwa umeshika kitambaa na sadaka yako na kuja kutoa ukiwa na tabasamu, maana Bwana ndiye akutangulia. Alafu uimbe pamoja na mimi wimbo. DJ. Twende namna hii. Haleluya. Wako wapi waliokuja kujionyesha kwa Jehova? Hey, hey. Wewe ni Bwana tangulia mbele yangu kama moto
Sema bila wewe. Inua sauti yako mwanamke. Yesu siwezi. Anajua wapi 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 unahitaji akutokee. Bwana siwezi. Bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila wewe siwezi kuona mwaka mwingine, siwezi kuona mwaka ujao. Jifunue, jifunue. Inua mikono yako siwezi, siwezi Baba. Oh, sema bila wewe Yesu. Pazie sauti mwanamke, mwambie ndoa yangu inazama, mwambie na CV nzuri, lakini kazi kwa kitendawili. Yesu akuwezeshe. Haya, twende tucheze na wao. Petro akamwambia Bwana, nazama. Akamshika mkono. Ni wakati wa kumwazimisha kwa vinywa vyetu, ajue kwamba uko hapa. Adui ana fimbo ya chuma, mimi ni mdhaifu, imani ya yumba yumba Baba, nishike kwa mkono wako, uniongoze nipite katika njia salama. Macho yangu ni wewe Bwana, bila wewe siwezi. Sema bila wewe Yesu.
Kwenda kuomba kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi kwa ajili ya neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, tunasema asante kwa kuwa nasi tokea tunaanza mpaka tunafika wakati huu. Tumeuona utukufu wako ukitushukia. Tunasema asante kwa masaa yote. Tunasema asante na kwa wakati unaoenda kuendelea mbele yetu. Tunasema asante na kwa kipindi kinachokuja mbele yetu. Tazama mtumwa wako uliyempaka mafuta jemedari wa vita, ili aje apige kelele juu yetu. Ninaomba jemedari wa vita mbariki, mpe viwango, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpake mafuta kama ulivyowapaka watumishi wengine, akapate kunena habari zako, akapate kunena yale uliyokusudia ndani ya moyo wake kwa ajili yetu. Ni kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia utukufu wako na utulivu wako ndani ya mioyo yetu, ili tukapate kusikia na kuelewa nini kinaendelea, nini kinanenwa juu ya mtumwa wako. Ni kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza. Wabariki Bwana wa mabwana, wabariki, wabariki Bwana wa mabwana, wabariki.
Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hebu msalimie wa kushoto kwako, wa kulia kwako, wa mbele yako na wa nyuma yako kama yupo, msalimie. Tamkie neno moja tu kwamba Mungu anakupenda. Hebu tumshukuru Mungu kwa sala nzuri ambayo dadangu pale ameomba. Mwambie Mungu asante. Mungu wetu utukuzwe, uhimidiwe wewe peke yako uliye Alfa na Omega. Tazama watoto wako tumekusanyika hapa kwa lengo moja tu, tunatamani tusikie kutoka kwako ukisema nasi kwa namna nyingine tena. Tunatamani kwa neno lako kama ulivyosema kwenye Zaburi 107 aya 20, unasema ulituma neno lako waponya, watoa katika maangamizo yao. Nasi tunapokea neno hilo likafanyike dawa kwetu, likatuponye, likatufungue, likatuweke huru. Kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Hebu piga kelele, sema amina. Ndugu zangu, leo ningependa sana kwa wale ambao wana Biblia, fungua pamoja nami kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko 11:24 mpaka 26. Mada kuu itahusu msamaha. Msamaha. Hebu sema msamaha. Mwambie jirani yako msamaha. Sasa msamaha kwa kawaida ningekuwa nafundisha somo la saa 1:30, masaa mawili, ungeweza kunielewa vizuri. Lakini hata hivyo naamini Roho Mtakatifu atakwenda kukufundisha zaidi ya hapo. Amina. Kwa kifupi, msamaha ni kuachilia kile ulichoumizwa. Msamaha ni kuachilia kutoka moyoni kile ambacho umeumizwa. Narudia ili ingie kwenye akili. Msamaha ni kuachilia kutoka moyoni kile ambacho umeumizwa. Soma pale ulipata. Injili ya Marko 11:24 mpaka 26. Aliyepata tangazo yote yule.
Marko 11 kuanzia mstari wa 24 nao unasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Ehe, safi. Ndiyo. Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote myaombayo mkisali,
yeyote myaombayo mkisali.
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ndiyo. Yaani ni ahadi ambayo Mungu anaiachilia kwetu sisi. Mafundisho ya Yesu anatuambia yeyote mnayoyaomba aminini kwamba mnayapokea, nayo yamekuwa yenu. Yale yote ambayo umeshawahi kuyaomba kwenye maisha yako, Mungu ameshayajibu. Hoja ya msingi inakuja kwa mstari unaofuata. Twende.
Nanyi kila msimamapo na
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni,
sameheni,
Narudia, nanyi kila mnaposimama na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Yaani kwa kifupi kwamba kama hujawahi kusamehe, kama jirani yako amekuudhi na wewe hujamsamehe, kama kuna ndugu ambaye upo naye hapa alishawahi kukutendea jambo na wala hujawahi kusamehe, wala hujawahi kwenda kumtangazia nimekusamehe, sala zako zote ni makelele mbele za Mungu. Sikudanganya. Nataka nikwambie mtu yote ambaye asamehe mbinguni haendi. Hata kama unasali sana. Hujanielewa, shika mwenzako sikio. Hata kama usamehe huendi mbinguni. Hiyo ni jambo la msingi sana unielewe. Samehe mkiwa na neno popote unaposimama kusali, samehe. Sasa hoja yangu ya leo ni ngumu kidogo, kama upo hapa umeumizwa, dawa ni moja tu, yaani msamaha wenyewe umesoma katikati, yaani hauna kama kuna jibu lingine lolote. Haijalishi umeumizwa kosa kubwa kiasi gani ama lina kiwango gani, dawa ya msingi ni nini? Eti msamehe. Hapo sasa, sema hapo. Kwa kawaida msamaha una pande mbili, upande mbili, yaani kutoa msamaha na kupokea. Yaani msamaha, mtu anaweza akawa amekuumiza ama amekujeruhi, kuna kupokea. Maana kuna watu ambao yani amemkosea mwenzake, amekuja kuomba msamaha, anasema siwezi kukusamehe. Yaani wewe huyo jamaa uliyemwambia hivyo, unakwenda naye kanisani, sokoni, shambani, unaye mgongoni kwako. Fikiri kama kuna jambo ambalo umewahi kuumizwa kwenye maisha yako, baraka pekee ya kusaidia kwamba uje umuone Mungu, sala zako zisikike na Mungu ajidhihirishe kwako, ni kusamehe. Na watu mara nyingi watu ambao tuna neema kusamehe, wenye kusamehe hatunaga magonjwa ya ajabu ajabu. Utagundua tu hapo mbele utaweza kuelewa vizuri. Malizia pale katoni.
ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Sasa mimi nawauliza hapa, wangapi wanataka kusamehewa? Wanatamani kusamehewa? Kaka kaa, natosha. Kama unataka kusamehewa na wewe samehe. Yaani wewe dada uliyekaa hapa, hata kama kuna mchumba alikuja akatoa mpaka mahali kwenu alafu akakutelekeza, dawa ni kusamehe tu. Ndio njia pekee. Haleluya kwa Mnazareti Yesu Kristo. Yaani wewe baba mama ulioko mahali hapa, hata kama shambani kuna jirani yako alikata kidogo kwenye shamba lako kama majembe mawili hivi, alafu ukachukia ukasema hivi, mimi na wewe hatutakaa tuongee tena. Hiyo sio dawa. Dawa ni kusamehe na kuachilia peke yake. Huo ndio msaada wako peke yake. Kwa sababu nini? Hapa duniani hatukuja na kitu, tutaondoka bila kitu. Hakuna haja kumbeba mtu. Wa nini unambeba nini? Hebu jaribu kufikiri kama unanibeba mtu kama mimi na kilo 90, utaniweza wapi? Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri wewe. Samehe. Haijalishi jana umenyimwa chochote kile, hata kama ni mwanandoa umenyimwa ndoa, samehe na kuachilia. Hebu kama umekaa na jirani yako kidogo, mpige kidogo kwenye paja, mwambie hivi unamuelewa mwalimu anachoongea. Haleluya kwa Mnazareti. Naongea na mtu hapa ambaye amekaa ndani yake amebeba watu, haongei na jirani yake, haongei na mfanyakazi mwenzake, haongei na mpendwa mle kanisani, anatembea nafikiri kuna usalama. Hakutakuwa na usalama. Huyo uliyembeba waachilie peke yake. Mbebe Yesu peke yake anaweza kusaidia. Biblia inasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Umekaa umebaki na chuki, umebaki hasira huko ndani. Biblia yangu inaniambia hivi, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Hasira. Nina uhakika kwamba yaani kwenye kusamehe ni eneo ambalo ni muhimu sana. Watu wengi imekuwa ni changamoto kubwa sana hapo.
Lakini dawa yani haina mbadala, dawa ni kusamehe tu. Ni kusamehe. Sasa kwa nini tunasamehe? Kwanza ni agizo la Mungu. Ni amri, sio ombi. Wewe ambaye umenisaidia kusoma, rudi pale kwenye hiyo Mathayo 18 15 mpaka 17. Aliyepata yote asome pale. Mathayo, kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17. Kusamehe ni agizo la Mungu.
Mathayo 18 mstari wa kuanzia mstari wa 15. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo.
Na mwingine andaye Mathayo 6. Tuendelee.
La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja
La, kama asikii. Yaani kwa kifupi, kama hapo kwenye kampuni ya Raphael Group kuna jamaa amekukosea, yaani mmeanza kugombana, mchukue pamoja na yeye, mwe wawili muongee, mtafute suluhu. Kama hakuna mbadala, chukua mtu mwingine kwa ushahidi wa watu wawili watatu. Ukiona haiwezekani, nenda kwa mkurugenzi, mwambie huyu ndugu tunasali pamoja, lakini hatuelewani. Sio kama unaelewa vizuri. Malizia.
au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Ndio. Ndio.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Liambie kanisa. Inatosha baba, asante sana. Mathayo 6 ni agizo la Mungu. Yaani agizo maana yake ni amri. Usipoitekeleza uwe na hakika mbingu sio ya kwako. Naongea na mtu ambaye wewe ambaye Jumapili hujawahi kosa ibada, kwenye ibada za fellowship, mikesha na nyingine zote zile. Kama umembeba jirani yako, mpendwa mwenzako, mwanandoa mwenzako, uwe na hakika kwamba mbinguni hapo unakwenda kusindikiza watu waende mbinguni, alafu wewe kwako ni jehanamu na huko utakwenda kufa. Utaenda. Aliyepata sita matangazo yote mengine. Aliyepata twende. Kuanzia 14 mpaka 15. Ni agizo la Mungu kusamehe.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Yaani kwa lugha nyepesi, naomba ninyi mje hapa. Nyinyi mje hapa. Mje hapa. Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Malizia hicho kipengele pale mbele.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Sasa jaribu kufikiri kwamba huyu ndugu, natoa mfano kwamba awe ni baba yangu alinitelekeza wakati bado mdogo, mimi sijawahi kumwona baba, alafu nikasema mimi baba yangu sitakaa nimsamehe kamwe, alafu ninambeba, shika hapo wewe, shika hapo. Huyu dada nikamtongoza, alafu akanitelekeza, akaniacha kwenye mataa, akala zangu nikambeba, shika hapo. Huyu naye mjomba wangu nikamwambia, mjomba, naomba unisomeshe. Akasema mimi baba yako alishakuacha, siwezi kukusamehe wewe, siwezi kukusomesha, potelea mbali. Na yeye nikambeba mgongoni nikamweka hapo. Mama yangu na yeye alitaka kuniua wakati wa mimba, akataka kunitoa, akanitelekeza, akasema kwamba wewe si mtoto wangu tena, naye nikambeba hapo. Sasa wote hao ninao mgongoni, natembea nao, natembea nao. Matokeo yake unakuta huyu ambaye hajasamehe ana matatizo ya kifua, miguu inamuuma. Kwa sababu ya nini? Amebeba mzigo mzito, hawezi kutembea, hawezi kwenda popote. Kwa Nazareti Yesu Kristo aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Usiposamehe unajiangamiza mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu matatizo mengi ambayo watu wanapitia, na wengine yamkini wakienda hospitali magonjwa hayaonekani. Ujue kuna sababu, jiulize ni kwa nini. Inawezekana kuna mtu hujamsamehe. Kuna matatizo ya magonjwa ya moyo. Fikiria, moyo wa mwanadamu haujawahi kuumbiwa kubeba chuki, haujawahi kuumbiwa kubeba mtu. Wenyewe umeumbiwa kubeba kitu kimoja tu, kumbeba Mungu aliye hai peke yake. Moyo wa mwanadamu ukibeba chuki, ukibeba hasira, ukibeba dharau, ukabeba majivuno, uwe na hakika kwamba moyo wako hautafika mbali. Ndio unasikia mara moyo umepanuka, mara unasikia Wewe unakaa ambao unapiga na kigeregere, inawezekana mama yako yaani umemtenga, hutaki hata kumuona. Na wengine wamekaa kwenye Rapha Group hii, Mungu ni baraka sana. Unajua ukikaa nyie mliokaa hapa ndani, mkurugenzi huwezi ukajua. Hauko nje, mtu akisikia kwamba anafanya kazi kwa Rapha kuna kaheshima fulani. Si kama unanielewa vizuri. Alafu tuone cha ajabu, baba yako anatembea shati limechanika mgongoni, alafu wewe umevaa vizuri, wewe unafanyia kazi Rapha Group, wewe unatuletea laana kwenye hii kampuni. Katika jina la Yesu, hiyo laana lazima ivunjike. Hatutaki hiyo tabia. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama usamehe unakuwa mtu wa kisasi. Na ndio maana utakuta watu, mtu anatembea na kisasi. Unasikia leo matukio mengi ya watu kuuana, mauaji ya kutisha. Nini matokeo yake? Moyo wako. Unajua moyo ni ukubwa, tenga ngumi namna hii, tenga ngumi hivi. Hebu tazame ngumi yako, ndio ukubwa wa moyo wako ulivyo. Maana usije kafikiri ni moyo mkubwa kama vile mpira wa mguu. Hapana, moyo wako ni mkubwa kama ngumi ya mkono wa kulia. Sasa huo moyo wako wenyewe ukubebesha vitu vingi, haujawahi kuhimili maovu. Unaposikia mtu anafika hatua anajiua, matokeo yake ni moyo umebeba jambo ambalo hauwezi kubeba. Unapomwona mtu anachukua maamuzi ya kwenda kuua, moyo wake umebeba jambo ambalo ni zito, umeshindwa kubeba. Natamani moyo wako ubebe furaha. Nataka watu ambao ndani yao wanasikia amani. Unamwona mtu hajawahi kucheka, amecheka sana. Umemaliza. Kacheka. Nataka nikwambie hivi, kufurahi ni afya, kucheka ni afya. Ukinuna tu, nataka nikwambie wewe utaishi miaka mingi. Wataalamu, namalizia, wataalamu wanasema hivi, hasa ili zingatia sana kwa yule ambaye wewe ambaye una tabia ya kubeba watu wasiokuwa na sababu. Wanasema hivi, unapokwenda kulala, kama kuna mtu amekujeruhi, umekorofishana naye, hakikisha usiende kulala wakati huyo mtu bado hujamsamehe. Biblia inasema hivi, uwe na hasira, usitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu. Bado umekaa hapo. Maana yake nini? Mwanadamu ameruhusiwa kuwa na hasira ndani ya masaa 12 peke yake. Zaidi ya hapo, ile hasira inakuwa ni mauaji kwako mwenyewe. Ndio inarudi pale sasa, hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Wewe ambaye unaniangalia, ambaye uongee na jirani yako, yaani dawa ni kwenda kutangaza Yesu pamoja yeye ni Mungu. Pale Kalvari alisema neno moja tu, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Usiangalie ni jambo gani ambalo umetendewa, haijalishi ni kubwa kiasi gani, dawa pekee ni kusamehe. Mama, baba, watoto hawakusikii, umetamka maneno mabaya, neno moja tu, kawasamehe. Mimi kitu ambacho ninafurahi mbele za Mungu, sijawahi kumwona baba kwa muda wa miaka 30. Aliniacha nikiwa na miaka 3, nimekuja kumwona nikiwa na miaka 30. Kwa muda wote huu unapata mateso makubwa, lakini napokuja kupata neema ya wokovu, naambiwa msamehe baba yako. Haikuwa kazi rahisi kama unavyoweza kufikiri, lakini kwa usalama wangu mimi na kwa usalama wa baba yangu ilibidi nimsamehe. Msamaha. Madhara unaposhindwa kumsamehe Fran Joy, unaposema mimi simsamehe Joy, simsamehe huyu kaka, matokeo yake unajifunga wewe na yule ambaye haujamsamehe. Hawezi kugain, hawezi kufanikiwa jambo lolote, umemfunga tayari. Dawa pekee, samehe, samehe. Inamisha kichwa chako chini, tumshukuru Mungu. Samehe. Baba, nakushukuru kwa kuwa peke yako unayeweza kuachilia neema ya kusamehe. Unamjua mtu ambaye ndani yake amejaa hasira, kisasi, huzuni, mashaka. Naomba siku ya leo Usiku huu unapoisha, jioni hii inapokwenda kumalizika, achilia neema ya msamaha ndani yake, na chochote ambacho adui amesimamia hapo kama shtaka kwake, kama hukumu kwake, naomba Bwana atakapoachilia, atakaposamehe, neema ya Kristo iachiliwe ndani yake, uzima, amani, furaha vipate kurejea. Kwa kuwa Bwana amesema huzuni na kuugua vitatoweka katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.